Watumishi wengi katika wilaya ya Sengerema ambayo ni halmashauri ya Buchosa na halmashauri ya Sengerema, wengi wamepandishwa na wamebadilishwa muundo wa utumishi. Na hii tunashukuru kwa sababu ni muda mrefu sana haya mambo hayajafanyika. Lakini ndani ya muda mfupi mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ameyafanya. Watumishi wengi wamenufaika juu ya uwepo wake. Lakini sio tu halmashauri hizi mbili za wilaya ya Sengerema. Kuna halmashauri nyingi za mkoa wa Mwanza, lakini halmashauri zote nchi nzima zimenufaika na muundo wa utumishi, lakini bado na upandishwaji wa madaraja. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru mama aendelee kufanya haya ili watumishi wa umma waendelee kunufaika kama sasa jinsi wanavyofurahia na maisha ya utumishi wao.
Nimefika hapa kuungana na wenzangu wa Sengerema na Buchosa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa jambo jema analolifanya kwa watumishi la kutuongeza mshahara. Kwa kweli ni takriban miaka 6 watumishi wa umma tulikuwa tujaongezewa mshahara. Kwa tunashukuru kwa kila ambacho amezubutu katika uongozi wake katika muda mfupi, takriban mwaka moja na miezi kadhaa ameweza kutuongeza mshahara. Kwa kweli amegusa maisha yetu na sisi tunamwahidi tu tutachapa kazi kwa bidii na nimuombe tu kwamba aendelee kutuongeza kila mwaka inavyopaswa kila mwaka wa fedha kuliko kutusubirisha kama ilivyowahi kutokea hapo nyuma kwa takriban miaka 6. Hivyo serikali ifanye hesabu zake za kufanya nyongeza ya mshahara kwa watumishi kulingana na bei iliyopo sokoni ya bidhaa ili kutufanya watumishi tuweze kujikimu mahitaji yetu ya kila siku. Ni hivyo tu.
Majina yangu naitwa Spetako Laulian Majara, ni mtumishi wa halmashauri ya wilaya Sengerema. Ningependa kuongelea swala la kuhusu kupandishwa madaraja, watumishi kupanda madaraja. Kwanza kabisa nimpongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan kwa namna anavyoweza kulibeba taifa la Tanzania. Nampongeza sana na kwa majukumu mazito alionayo. Jambo lingine ninalotaka kuzungumzia ni kuhusu swala la kupandishwa vyeo, la kupandisha madaraja watumishi. Tumekaa muda mrefu sana. Tumekaa muda mrefu karibia miaka 6, hatukuwahi kupanda madaraja wala hatukuwahi kupanda vyeo. Mtu unakaa miaka 6, kama ulikuwa binti, Mungu amekujalia unaweza kuwa umeolewa, umepata mtoto, lakini tukakaa na mshahara ule ule. Lakini Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan baada ya mwaka mmoja tu ameweza kutukumbuka. Ni swala ambalo kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Tumeweza kupanda madaraja kuanzia mwaka jana, mwaka huu watu wamepanda madaraja, mishahara imebadilika. Tumeweza angalau kuendana angalau na maisha yanavyopanda.
Madarasa, mama ametusaidia sana ujenzi wa madarasa ya Uviko. Tumepata sisi walimu tumenufaika kwa namna moja au nyingine. Tulikuwa tunafundisha idadi kubwa ya watoto kwenye chumba kidogo, wanafunzi wamejaa mpaka mbele. Lakini kwa sasa tunafundisha kwa nafasi, madarasa ni mazuri, yana hewa safi, watoto wamekaa kwenye madawati. Kwa hilo tunampongeza sana mama, hapo ameupiga mwingi. Tukija kwenye upande wa miundombinu daraja, tunajengewa daraja la Magufuli. Lile daraja litakapoisha, tunaona mama analiendeleza kwa kasi ile ile aliyoanza nayo hayati. Kwa hiyo tunaamini lile daraja likiisha litaturahisishia usafiri kutoka wilayani kwetu kwenda mkoani. Kwa hiyo mama yupo vizuri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.